Leo nimeamini katika nguvu zako za ufufuo. Sema amen. Malaika akawaambia, msiogope, yule ambaye mnamtafuta hapa hayupo, ameshafufuka. Kiingereza inasema vizuri, he is not here, he is risen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufikie na habari hizi. Listen to me. Kuna mahali watu walikuacha, kuna mahali watu walikuacha, kuna position watu walikuacha ndani, kuna kiwango watu walikuacha ndani, kuna mahali watu walikuacha ukiwa unahangaika, kuna mahali watu walikuacha ukiwa unalia, kuna mahali watu walikuacha ukiwa na aibu. Ienda ikawa ni baba yako alikuacha hapo, ienda ikawa ni your brother alikuacha hapo, ienda ikawa ni your sister. Kuna mahali uliachwa na condition ulioachwa ndani, it was not a good condition. Maana elewa, wanadamu huacha mtu katika shida na wanaondoka wanapeleka habari zako, wanasema he will not make it. Wanaondoka wanapeleka habari zako, wanasema that woman, ile ndoa inavunjika, yule msichana hatatoboa, yule mama hatatoboa, maana walikuacha umeshamalizika, walikuacha umeshaisha, waliacha wameshakuchafulia jina, waliacha wameshakufunga. Habari walizopeleka kijijini ni mbaya, maana wanajua hautatoka hapo. Ahimidiwe Bwana wa majeshi.
Amen.
Anaenda kutengeneza njia.
Amina.
Mungu atatengeneza njia kwa ajili yako. And at times it is painful wakati mtu anajieleza. Oh my goodness. Unaweza jieleza kwa watu, lakini kujieleza kwako kwa watu kukawa useless. Sometimes unaweza pitia matatizo, lakini ukiambia mtu ninapitia tatizo, anakuangalia haamini kama unapitia tatizo. Sometimes unaweza lia, mahali unalilia hakuna mtu anapita hiyo area, you are there alone. Yesu alikuwa kaburini peke yake, lakini kumbe pale kaburini alikuwa na malaika wa Bwana. Akawaambia msiogope, don't fear, him whom you are looking is not here, he has risen. Naongea na watu wamechoka, naongea na watu wamevunjika mioyo, naongea na watu wamechafuliwa jina, naongea na msichana umeraruliwa, umewekwa uchi, hauna njia ya kujitetea, maana watu wote uliodhania watakusaidia walikuacha vile.